Kumetangazwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 4. Sasa hebu tuichambue, lakini kama kawaida yetu tunaanza kwa kumtanguliza Mungu. Bwana asifiwe. Shalom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 4 days truce. Je, ndo mapigano yanaisha? Jibu ni hapana. Haya ni maoni yangu, huu ni utabiri wangu kutokana na information nilizonazo kutoka vyanzo tofauti tofauti ambavyo nimepitia. Leo siingii kwenye ushuhuda sana na vitu kama hivyo, ila nataka niliongelee swala general na linapoelekea kutokana na facts na information ambazo nimezikusanya sehemu tofauti tofauti. Cha kwanza, je, vita ndio imeisha? Jibu ni hapana. Masitisho haya ni kwa ajili ya kubadilishana mateka. HAMAS watatoa mateka ambao wao wamewakamata wa Kiisraeli. Of course kuna baadhi wa nchi zingine, na Israeli watatoa mateka, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto ambao wamekamatwa na Israeli. Nini kitatokea baada ya kubadilishana mateka? Utabiri wangu mimi itakuwa ni vita vikali zaidi ya kinachoendelea sasa hivi. Kwa sababu kwa Zionist ni moja kati ya mawili. Wapalestina waondoke wote katika ardhi ya Canaan, unaweza ukaita Palestina, unaweza ukaita Israeli, au wabaki na waangamie wote. Ila Gaza lazima iwe chini ya umiliki wa Wazionisti kutokana na mipango yao. Mpango huu ulikuwepo na ulikuwepo muda mrefu, ila sasa hivi ndio unaofanyiwa kazi, kwamba Wapalestina waliopo Gaza wote wasukumwe waende Sinai, Egypt, na Wapalestina walioko West Bank wote wasukumwe waende Jordan. Ila Egypt na Jordan zimekaza. Kwa hiyo kumekuja plan B, kwa sababu lengo iwe itakavyokuwa, Wazayonisti wanahitaji kuimiliki ardhi yote kwa sababu ya mipango yao. Plan B ni kwamba Wapalestina watatawanywa kwenye nchi za magharibi. 500,000 wataenda Canada, 500,000 wataenda Ireland, 500,000 wataenda UK na nchi zinginevyo. Kumbuka Gaza ina population ya watu milioni 2.5. Kwa sisi ambao tuko Tanzania ni nusu au chini kidogo ya nusu ya watu ambao wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwagawanya 500,000 500,000 kwa nchi tano, umeimaliza Gaza yote. Ila bado naamini kwamba Egypt watakubali na Jordan watakubali. Na ninaamini sio kwamba tu nimekubali kuamini, kwa sababu ninajua facts, najua masharti ya Al-Sisi kuingia madarakani kutokana na mapinduzi ambayo yalifanywa Egypt kumuondoa rais aliyekuwepo kipindi kile ambaye alishinda kidemokrasia. Najua mikutano ambayo ilifanyika kati ya Israeli, Marekani, nchini Jordan. Ila leo sitaki kuingia sana kwenye facts and logic. Nataka niiweke hii hapa, alafu tusubiri muda uje useme, je, DJ Smile alikuwa sahihi au ulikosea? Na pia unatakiwa uzingatie kitu kimoja. Ukiona nchi za magharibi ziko tayari kupokea wakimbizi wa kutoka Palestina, ujue basi huu mpango una umuhimu sana kwao na wanahitaji sana huu mpango ufanikiwe. Lengo ya hivi vita ni nini? Kumbuka Gaza imekuwa kwenye blockade zaidi ya miaka 17. Na Rais Jimmy Carter wa Marekani alisema, na nanukuu, Gaza is an open air prison, kwamba Gaza ni jela iliyo wazi. Ni kaeneo kadogo ambao kana watu milioni 2.5. Hali ya maisha ni ngumu sana na imefanywa vile makusudi ili kuwa discourage na kuwavunja moyo ili waondoke. Lakini kwa vile wao wamekaza na wameendelea kubaki pale, na hali sasa hivi imebadilika kutokana na geopolitics za dunia na mafuta ya Mrusi na nishati za kwenda Ulaya na vita vya Ukraine na vitu vingi, imebidi itafutwe njia mbadala. Na lengo kuu ni kuifanya serikali ya Kizayonisti iwe ndio serikali yenye nguvu zaidi duniani. Ukiikamata Gaza na ukamiliki gesi yake, katika ukanda wa Gaza kuna gesi nyingi sana na sitaki kurudia kwa sababu nishaongelea hapo before. Kama hujaiangalia ya makala na kuwekea haya hapa, siri nzito ya mgogoro kati ya Israel na Palestina, utaona nimeelezea kila kitu in details. Ukikamata ile gesi, kwanza itaongeza kipato cha Zionisti, cha pili itaenda Ulaya. Ukicontrol nishati ya Ulaya, umeicontrol Ulaya. Cha pili, kuna kitu kinaitwa Bengurions Canal. Kwa kweli nimejitahidi kutafuta muda kuiongelea lakini nimekosa. So Bengurions Canal ni kitu gani? Bengurions Canal currently, kwa sasa hivi meli zinapitia Egypt ambazo zinapitia kwenye Suez Canal.
Lakini Israeli anataka kutengeneza njia mbadala ambayo meli zitakuwa zinapitia ndani ya Israeli. Eneo la kuchimba ni kubwa kushinda la Sinai, ila wao mpango upo na ulikuwa umeshachorwa, upo muda mrefu wa kutumia mabomu ya nyuklia ambayo yatategwa chini ya ardhi kwa ajili ya kulipua na kusafisha njia ya kupitisha hizi meli. Na ili Bengurions Canal iwe fupi inabidi ipitie Gaza. Kingine ni kwamba ukicontrol trade routes, ukicontrol njia za biashara, unakuwa ni nchi ambayo una leverage kubwa sana, una uzito. Kama vile Uturuki wanavyo control Bosphorus Strait, ambayo ndo wanaita gateway to Europe. Vile vile ukiweza kuchimba gesi pale ukaipeleka Ulaya, ina maana umemdhoofisha Mrusi. Kwa hiyo ina faida nyingi ndani yapo. Na vile vile ukishaikamata Kanani yote, ukishaikamata Palestina yote, ukishaikamata Israeli yote, nimetaja haya majina kwa yeyote ambaye anataka kuita jina ambalo anaona linaendana naye, unakuwa una control sasa. Una uwezo wa kujenga hekalu la tatu. Ukishajenga hekalu la tatu kwa ajili ya kumpokea Masihi Dajjal au Antichrist, au kwa wao ni Mesaya, na wote tunakubaliana, Waislamu, Wakristo, Wayahudi, wote tunakubaliana kwamba Wayahudi Mesaya wao wanayemkubali sio Yesu. Hiyo iko wazi, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Mesaya wao wanaomkubali ni binadamu, na hata ukiingia kwenye lugha ya Kiisraeli, ya Kiyahudi, ya Kiibrania, Mesaya au Masih ni mfalme, ni binadamu wa kawaida, sio binadamu ambaye ni mtume wa kutoka kwa Mungu. So wanamsubiri Mesaya wao ambaye akija ndo watatawala dunia. Na kuna kitu kinaitwa tabut pia kitapatikana, na akishakuja wataitawala dunia kwa muda mfupi, alafu atakuja Isa bin Maryam alayhi salam, au kwa ndugu zetu wa Kristo wanamuita Yesu. Wote Waislamu na Wakristo tunakubali kwamba Yesu au Isa alayhi salam alizaliwa bila baba, aliongea akiwa mdogo, aliponya waliokuwa na ukoma na magonjwa mengine, na alifufua waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba atarudi siku za mwisho kwa ajili ya kumuua Masihi Dajjal au Antichrist. Hivi ni vitu ambavyo wote Waislamu na Wakristo tumekubaliana, ila kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo tumetofautiana. So sisi Waislamu na Wakristo tunamsubiri Isa bin Maryam alayhi salam au Yesu, na wenzetu Wayahudi au Wazayonisti hawamsubiri Isa bin Maryam au Yesu. Wao wanamsubiri Masihi wao au Mesaya wao ambao ndo Antichrist. So ikishajengwa hekalu la tatu, huyo bwana atakuja, na kuja ni guarantee kwamba lazima atakuja kwa sababu maandiko yote yametabiri. Kwa kweli mgogoro ni mgumu sana kwa sababu una utabiri wa kimaandiko. Kwa hiyo ngoma bado ni mbichi, na kwenye utabiri wetu sisi huu mgogoro utaendelea mpaka siku za mwisho. Ndo maana umekuwepo kwa muda mrefu na utaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Swali ni je, watafanikiwa? Time will tell, muda ndo utakaosema. Ila lengo kuu ni vitu vitatu. Cha kwanza ni kuchimba mafuta kwenye pwani ya Gaza ili ende Ulaya. Cha pili ni Bengurions Canal. Cha tatu ni kuimiliki ardhi ya Kanani au Israeli au Palestina kwa 100%, ivunjwe msikiti wa Aksa, then ijengwe hekalu la tatu kwa ajili ya kumsubiri Antichrist. Kwa hiyo hivi vita bado vibichi. Lengo la Netanyahu na Ben Gvir na serikali yake wameshasema, nadhani na nishaongelea ushahidi na sitaki kurudia tena. Washasema kwamba Wapalestina wote ni magaidi. Netanyahu alitaja aya ya kuongelea Wafilistini katika jina ambalo naomba ni kuachieni wanafuse kwa sababu nataka mchangamshe akili yenu. Aliwaita nani? Na kwamba maandiko yamesema wale watu wanatakiwa wauawe wote, na kuachieni hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili kwa mujibu wao, aidha Wapalestina waondoke au waangamie, lakini wao lengo ni kulikamata eneo lote la Kanaani. Hii ceasefire haitodumu muda mrefu baada ya kubadilishana mateka. Kadri matukio yatakavyokuwa yanajitokeza, na nitaendelea kufanya analysis. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section. Nashukuru sana kwa support yako. Naomba nitoe baadhi ya shout out kutoka kwa Yasri Mohamed, asante sana, Mungu akubariki. Kwa Frank Chambua, asante sana, Mungu akubariki. Kwa Ryan Tabaye, asante sana, Mungu akubariki. Johnson kutoka Australia, asante sana, Mungu akubariki. Asante sana kwa Kabama Ponda Ismail, huyu kwa Ufaransa, asante sana, Mungu akubariki. Shout out kwa Boaz Magito, asante sana, Mungu akubariki. Na kuna wengine ambao wanatuma kwa kupitia let's say njia ambazo majina hayaonekani. Kwa hiyo ningependa ukiweza kutuma unitumie na message kwamba mimi ni mtu fulani na ninatokea sehemu fulani na nimekuchangia kiasi fulani, ili niweze kukupa shout out kwa shukrani angalau kwa kutaja hapa. Na kwa wale ambao walikuwa wanazitaka hizi taa ambazo tulizifanyia review, taa zimekuja tena, ni taa amazing walizozichukua, kwa kweli wamependa. Mimi mwenyewe ninazo tatu ambazo nazitumia nyumbani na kila taa ni 70,000. Hizi taa kwa ufupi tu ambao hawakuona ile review, lakini unaweza ukaenda kuiangalia kwenye Fuse Technology. Inatumia betri, lakini vile vile ina chaji, ina mianga aina tofauti tofauti na ina mwanga mzuri sana katika hali ambayo si tupo wakati wa umeme. Ni taa ambazo zinafaa sana kwa ambaye anazitaka. Unaweza ukatuma WhatsApp, na naomba nieleweshe kwamba namba iliyopo sio namba ya, haipokei simu wala haijibu SMS, ni ya message za WhatsApp tu. Kwa hiyo ukiwa na chochote tuma message za WhatsApp.
Au ingia kwenye Toys of Technology DM utajibiwa. Kuna ambao walizitaka za mwanzo zikawa zimeisha, zingine zimekuja, and as usual first come first serve. Wa kwanza anayekuja na kulipia ndo atakayezipata product.
Sasa mwana Fuse, ili usiwe unapitwa na makala zetu hapa Fuse, follow WhatsApp channel ya Fuse. Unaweza ukaisearch ukiingia kwenye channels ukaisearch, au kuna link chini ya video hii, link ya Fuse na SNS. SNS ina channel, Fuse ina channel. Kumbuka SNS na Fuse wote ni kitu kimoja, ili wewe unapata makala moja kwa moja na kwa wakati na on time. Kwa wale wa group la Fuse VIP tukajadiliane huko, na pia nitaweka link ya Twitter Space au siku hizi inajulikana kama X, ili tujadiliane kwa sauti kule Twitter. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section, na of course siku zote napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. One love. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.